Ni kwaje kwaje mpaka nimeonekana na wanawake wengi tena tofauti tofauti tukiwa chumbani. Okay, twende pamoja. Ilikuwa hivi, maisha ya Dar es Salaam yalinishinda bana, nikaja kijijini. Nilipokuja kijijini nilikuwa muuni sana, naingiza wanawake tofauti tofauti, wanafunzi, wanakijiji, wake za watu, yaani nilikuwa mtu wa uzinzi sana. Kiufupi nilikuwa ni mtu ambaye sibagui wala sichagui mtu yoyote ule, mwanamke yoyote yule nitakayemwona machoni napita naye. Na baadhi ya binti walijua kwamba kuna kijana wa tauni amekuja kuishi kijijini kwao, so wakawa wanajipitisha bwana, kama huyo hapo, kwa sababu nimetoka town naelewa mitego ya watoto wa kike, so napita naye, na wengine nilikuwa namalizana nao mtaani tu, yani tukikutana namalizana nao. Lakini changamoto ni moja, nilichokuwa nakosea mimi, kila mwanamke nitakayefanya naye mapenzi namwahidi kwamba nitakuoa. Ukimwambia hivyo hata usipompa hela anafurahi sana. Siku nyingine tena nimeweza kufanya naye nikamwambia nitakuoa. Sasa sikujua kwa nini nikiwaambia hivyo wanafurahi, hawajui kama nawadanganya. Mwingine tena huyo hapo nimeweza kutisha, nikamwambia nitakuoa hivyo hivyo, akanikumbatia anafurahi sana. Kumbe bwana wao walikuwa wakitoka, nikiwaambia vile wanaenda kuongea na wazazi wao kabisa kwamba kuna ndoa huko. Sawa, nenda kaishi kwake. Mzazi akajibu hivyo, mzazi wa kwanza. Huyu mwingine tena akaja kwa baba yake, anaishi na baba yake tu, akaongea naye, sawa, nenda kaishi naye. Sasa sijui mpaka hapo itakuwaje. Huyu mwingine tena akaja kwa mama yake, sawa, nenda kaishi kwake. Ndo majibu ambayo yalikuwa yanatoka. Basi mmoja mmoja akaanza kufunga virago kuja nyumbani kwangu pale. Akaja wa kwanza akagonga, bahati nzuri bwana nilikuwa sipo. Akaja wa pili tena, hawajuani, wanabaki tu wanashangana. Akagonga naye akaona kimya, akakaa, ikabidi akae tu. Akaja watatu tena, wote hao wazazi wao wamewaruhusu waje kuishi kwangu kwa sababu niliwaahidi nitawaoa. Akaja wanne na hawajuani hapo, wanashangana tu, naye akagonga akaona kimya, ikabidi naye akae. Huyu watano yeye ndo ana mimba aisee, na ndo huyu ndo alikuwa demu wangu wa kwanza kwanza, afu nilimwachaga na yeye akaja akagonga akaona kimya, wanashangana hawajuani hapo, ikabidi wakae wanisubirie mimi bwana, natoka nikotoka na shangaa. Sasa sijui itakuwaje da. Ilikuwaje mpaka mke wangu akanikuta kwenye hali kama hii? Yaani kama amenifumania. Okay, ilikuwa hivi. Leo bwana, wakati natoka kuoga alipita mdada akiwa anakimbia, yaani mtu ambaye anakimbizwa. Akafika akanifosi ili aingie bafuni kwa ajili ya kujificha. Nilimzuia lakini kaona nimuingize tu. Ghafla akapita jamaa naye yuko mbio. Na hisi ndo mtu ambaye alikuwa anamkimbiza. Akafika akasema,
Hujanionea mke wangu hapa.
Ikabidi nimkatae, nikamwonyesha direction nyingine, akaondoka. Wakati wa kumtoa mke wangu naye alikuwa anajiandaa aende sokoni. Kwenye situation kama hiyo, imagine nitamwambia nini mke wangu mpaka anielewe kwamba huyu mtu nimemsaidia tu.
Share the life. Kama huja ni follow, make sure una follow. Isha boy Chita 2 1 and 2. Kuna baby mama hapa tumetulia, tunaga mbwembwe yani ya.
Kama kaka Chi una demu mkali wewe.
Alafu mimi kuwa na mwanamke mzuri kwangu ndo bang. Unaona mama yako alivyotulia hapa, mtoto mkali.
Sema kati ya huyu na Mwajuma. Mimi naona huyu ndo Mnyamwezi. Bwana nakwambiaga kila siku mzee wangu. Mwajuma akioga hapo maskani panakuwa pachafu, msosi skuti mzee wangu. Kuna Mwajuma, kuna Limwasiti, kuna Liaisha, yani mwanangu unazingua sana mademu zako rafiki yangu. Mfano kama jana limekuja Limwasiti mzee. Machafu.
Huyo Mwajuma ni nani?
Kumani na kimeuma msenge.